Kutoka Dodoma, Tanzania, leo umefanyika mkutano wa wadau wa kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi nchini, mkutano ambao umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama tofauti vya siasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa, Samia Suluhu Hassan, ndiye mgeni rasmi kwenye shughuli hizi siku hii ya leo. Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza mbele ya Rais Samia ni mwenyekiti wa TCD na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Pamoja na mengine ambayo Zitto Kabwe amezungumza mbele ya Rais Samia, ametumia fursa hiyo pia kumwomba Rais Samia kwa kufuata taratibu zote za kisheria asaidie kuachiwa kwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Mbowe.
Mwenyekiti, ghafla sana na sijaongea siku nyingi mbele ya rais. Sasa sijui kama nitaweza kufikia malengo ya mwenyekiti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa vyama, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri na viongozi wastaafu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa baraza kwa nafasi hii ya kutoa salamu fupi, na kweli zitakuwa fupi, na kutambua uwepo wa Kituo cha Demokrasia Tanzania katika mkutano wetu huu. Lakini pili ni wapongeze wajumbe wa baraza la vyama na msajili wa vyama na serikali kwa hatua hii ambayo tunaianza leo. Sisi tunachukulia kwamba hii ni hatua muhimu sana ya kuelekea katika kuwa na majadiliano ya kisiasa, political dialogue, katika nchi yetu. Na kila jambo lina mwanzo, na huu ni mwanzo mwema, na naamini Mwenyezi Mungu atatuongoza tuweze kuwa na utaratibu huu wa kuwa tunajadiliana na kutatua changamoto zetu kwa majadiliano kama ambavyo tulivyo Watanzania. Pili, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukukumbusha kidogo. Tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021 ulikuwa unazindua au ulikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya miaka 50 ya KCMC Moshi. Nadhani unakumbuka. Mimi naomba nirejee maneno ambayo Baba Askofu Shoo, rais wa kanisa la Kilutheri, aliyokuambia pale. Alisema, na naomba kunukuu, Watanzania wawe na ustawi, maana yake afya njema. Pale ambapo wamejeruhika kwa sababu moja ama nyingine, mama umruhusu Mungu akufanye uwe chombo cha kuponya watu majeraha yao. Ni dhahiri kwamba kuna changamoto za hapa na pale, na wewe ndio rais wetu. Tunakuomba sana sana, kama ambavyo ulivyoahidi katika hotuba yako ya kwanza wakati unazindua bunge, utuunganishe. Tumeparaganyika paraganyika, uliweke taifa pamoja, na naamini una uwezo wa kuliweka taifa pamoja na utaliweka taifa pamoja. Nakuomba sana mama. Mwisho katika maombi hayo na kuhusiana na hiyo nukuu ambayo nimeitoa ya Askofu Shoo, Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wengine hawapo kwa sababu zao wenyewe, lakini kuna mwenzetu ambao hayupo hapa kwa sababu ya changamoto za kisheria, na tuna utamaduni sisi wa kumaliza haya mambo. Haitakuwa mara ya kwanza. Tunao kina Hamad Rashid hapa. Wakati umekuwa waziri kwa mara ya kwanza kule Zanzibar, ulikutana na mgogoro mkubwa, ukazunguka na Mheshimiwa Rais Kikwete sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutatua lile tatizo la mwaka 2001, na watu wote waliokuwa na kesi za jinai waliachiwa kwa lengo la kujenga mwafaka kule Zanzibar. Tunakuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye.
Ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.